Bwana Yesu asifiwe. Habari zenu za asubuhi. Majina yangu mimi naitwa Martha Kanario na nimeokoka asubuhi ya siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu aliye mwaminifu katika maisha yangu. Ameendelea kuniinua, ameendelea kunibariki naendelea kumuona. Kwa hino langu ni kushukuru tu. Sasa hapa ni mahali ambako nilikuwa njuzi, lakini leo sijaanza na mto, hata ingawa niko hapa mtoni. Leo nimeanza na hii shamba ambayo huanga inanifurahisha sana. Ukiangalia kwa hii shamba utaweza ona kuna mandizi, kuna matunda, hata kuna sukuma mahali hapa. Na ujue ukiangalia vizuri utaona ya kwamba ni sukuma mzuri sana, utaona ni mandizi ambayo yako healthy sana, utaangalia uone ya kwamba ni shamba ambayo iko smart. Inaonesha ya kwamba mwenye hii shamba anaifanyia kazi mzuri sana. Na ukiangalia mahali hapa vyenye ninaendelea hivi, ukiangalia vizuri utaona mboma ambazo ni smart sana mahali hapa. Hizi mboma si eti zimejijenga, zimejengwa na watu. Hii inamaanisha ya kwamba watu wale walijenga hizi nyumba, walijenga wakiwa na hekima, walijenga wakiwa wamezijenga na vizuri sana. Na ninaangalia ninaona ya kwamba hawajajenga hivi hivi tu, wamejenga wakiwa na plani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu ninaangalia ninaona ya kwamba kitu ambacho nimewaonyesha hapa, hii shamba imefanyiwa kazi na mtu ndiwe iwe smart hivi, na hizi nyumba zimefanyiwa kazi na mtu ndiye ziwe smart namna hii. Ukiangalia mahali hapa utaweza kuona kuna mto mahali hapa, na huu mto ni mto ambayo niliwafunza kuhusu kuachilia mambo yaende vyenye huu mto unavyoenda. Na asubuhi ya siku ya leo vyenye mimi nimeangalia, haijalishi ni nini watu wanasema kuhusu maisha yako, haijalishi ni nini unaweza kuwa unayapitia, haijalishi ni mashinda gani unaweza kuwa nayo, wewe jiangalia na ujipende. Kuna kitu ambacho kinanifurahisha asubuhi ya siku ya leo, nikiangalia na kuona ya kwamba hii shamba isingelikuwa mwenyewe afanyi kazi, isingelikuwa mwenyewe ajalima hii shamba, haingejilima. Isingelikuwa mwenyewe akuchukua hizi mboga apande, asingejipanda vyenye ziko smart hivi. Isingelikuwa mwenyewe achukuangi mtungi awekele hizi mboga maji, asiwezi kuwa smart hivi. Hizi mandizi asingekuwa smart hivi. Hivyo ndivyo ninataka kukufunza kupitia hii shamba. Wewe ukiwa shamba la Mungu, fanya namna hii, jifanyie kazi, jinyunyishie maji, jipende sana, jilishe vizuri na neno la Mungu na chakula ya mwili, na ukijua kwamba mwili huo wako ni hekalu la Mungu, ujitunze vizuri, ukae vizuri, ukae smart. Kama zile nyumba ninaona zimejengwa smart, zimejengwa na watu na zimejengwa smart. Na ukiangalia huu mto uko mahali hapa, wewe kaa kama huu mto, ona vyenye huu mto uko. Nini hiyo umeshikilia? Achilia sasa. Nini hiyo umeshikilia? Ni maisha yako umeyashikilia, uyawezi dada yangu, uyawezi ndugu yangu. Ndio sababu ninawafunza asubuhi ya leo, wacha tukae mahali Mungu yuko, kwa sababu bila ya Mungu sisi hatujiwezi, bila ya Mungu sisi hakuna pahali tunaenda. Mimi kama mhubiri nasikia kwamba Mungu kuna mambo anataka nifanye. Mimi nikiwa mhubiri kuna mambo ninasikia Mungu anataka nifanye. Aliniita niweze kutangaza neno lako, neno lake katika maisha yako. Ananiambia kwamba asubuhi ya leo nifanye hivi, nikuongeleshe wewe, nikuambie ya kwamba bila ya wewe uwezi. Haijalishi ni lugha gani nitatumia mahali hapa, kinya ukeja kwithirwa kiroria ikira wagite nkuma kwao. Mimi haijalishi kama niko na heshima kwetu ama sina nini kwetu, ile iko ni ya kwamba nilikubali ya kwamba Mungu aliniita na ninanyushia maisha yangu maji kama hizi sukuma. Haijalishi ni nini naweza kuwa ninapitia, haijalishi ni mapingamishi aina gani ninayoyapitia, lakini wakati wowote ule uanga ninapitia kwa huu mto, uanga ninapata nguvu, uanga ninapata nguvu sana. Hii shamba si eti imelimwa leo.